Na mtazamaji wa Sambawi TV, ikiwa bado tuko kwenye ukumbi huu hapa Magomeni kwa ajili ya kuendelea kukuletea hafla hii na mambo ambayo yanaendelea ndani ya hafla hii. Na tuko na moja kati ya viongozi wa kundi hili Jamiatu Madina Crew inayopatikana hapa jijini Dar es Salaam. Na Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongereni na poleni kwa majukumu.
Shukran, shukran sana.
Kwa mtazamaji anayekutazama kwa sasa anahitaji kufahamu wadhifa wako na majina yako.
Ndio. Mi kwa majina naitwa Ali Baruan. Na ni mwimbaji kaswida katika kikundi cha Jamiatul Madina Crew. Lakini pia nimesimama katika nafasi ya uongozi wa katibu katika Jamiatul Madina Crew.
Moja kati ya makundi ambayo yanafanya vizuri kwa kipindi hiki na watu wanapata burudani, wanapata mawaidha kupitia nyinyi. Lakini leo mumefanya jambo moja ambalo ni tukio ni la kipekee, kwa sababu ni tukio ambalo hususan kwa kuwa mmelifanya nyinyi watu wa kaswida, ni kitu ambacho ni nadra sana kuona kinafanywa na watu wa kaswida. Nyinyi mmekifanya. Idea ilitoka wapi ya kufanya jambo kama hili?
Walillahi alhamdu, sisi tuna mawazo mengi tunapokaa katika vikao vyetu, tuna mawazo mengi yanatujia. Fikra hii haikuanza leo, labda tu nianzie hapo, haikuanza leo. Kikundi chetu kwanza mpaka sasa hivi kina takriban inaelekea mwaka wa 7 tangu tukianzishe. Maana harakati tulianza tangu mwaka 2018 tulianza harakati hizi. Sasa ukichukulia huo muda ukiangalia mpaka sasa hivi 2024 utaona kwamba ndani kati ya miaka hiyo yote kati, maana kuna milima na mabonde tunapita, umeona hapa na pale, mmetoka hapa mmeenda pale. Sasa unakuta vinakuja idea mbalimbali za kuamua kufanya majambo fulani, inakuja baadaye mnakutana na changamoto, mnanyanyuka tena. Ndo harakati zetu za kuendesha. Na hasa ukiangalia katika tasnia yetu hii ya kaswida. Hivyo sisi kwetu sisi tumechukulia kama ni kama changamoto kwamba tuingie katika jambo hili tulifanye ili lituletee manufaa sisi na kwa jamii. Na hata ukiona hata jina letu hapa limeandikwa Jamiatul Madina Kuu, ni kikundi chetu, ndio kwamba ni tumejikita sana katika masuala ya kijamii. Ushaona hasa katika masuala ya kijamii. Hivyo fikra zilikuwepo tangu muda, lakini ule wakati sahihi na hisi ndio ulikuwa ni huu. Wakati sahihi ni huu ambao na lillahi alhamdu tumeweza kulifanikisha kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini fikra zilikuwepo muda za kuweza kulifanya hili jambo. Basi tumeamua ndani ya kipindi hichi, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, basi tuweze kudiriki tulifanya hilo jambo na tumefanikiwa alhamdulillah, kwa kadri ambavyo Allah ametuwezesha tumelifanya.
Kuna mambo mengi ambayo mlikuwa mna uwezo wa kuyafanya, lakini kwa nini mkachagua yatima kuwa nao na si watu tu wengine binafsi, mkaalika labda ndugu jamaa na marafiki pekee mkakusanyika hapo, mkaalika watu maarufu, au mlikuwa mna uwezo wa kualika waimba kaswida wenzenu peke yao? Kwa nini mmechukua yatima? Kuna nini hapa?
Siri kubwa, watoto yatima ni watoto, kwanza tujue kwamba ni watoto ambao wamepotelewa na wazazi wao. Na maana ni watoto ambao wanalelewa na watu ambao sio wazazi wao, maana wanalelewa na walezi. Maana yake vile vituo ambavyo vinavyowalea watoto hao vinakuwa vinawasimamia hawa watoto. Hivyo fikra imekuja kwamba kwa nini tuwatumie hawa watoto? Na wapo katika mazingira magumu. Na hasa ukiangalia katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani tunaelekea Idi hapo mbele. Sisi tumefikiria hilo jambo. Hivyo na fikra yetu ya kufanya hili jambo tu tufanye ndani, yani mwisho wa ile Ramadhani, kwa sababu tukitoka Ramadhani mwishoni maana tutaingia Idi. Na hawa watoto wanaiona vituo vinahitaji support. Sisi sasa wanajamii ndo tunatakiwa tufanyaje, tutoe support kwao hawa ambao wamediriki kuwakusanya watoto kuwalea. Basi sisi inabidi tuchukue jukumu pia na kuwasupport wale. Hivyo kuelekea basi kuelekea katika hayo maandalizi ya Idi, basi na sisi tuona fursa hii tutumie, tuwakusanye, tuwaite, tuwe nao iftari, tujumuike nao kupata nao burudani, then baada ya hapo tuwape chochote kilichojaliwa ili na wao wasijione wapweke.
Umeona, ili waendee Idi yao kwa salama na amani, wafurahi kwa kile ambacho tutakachoandalia hapo. Tumetoa zawadi, tumewakabidhi katika maandalizi, yani maki yote katika maandalizi kuelekea Idi.
Nini mipango yenu baada ya hili leo kulifanikisha?
Mipango ni mingi sana. Mipango ni mingi sana. Awali kama nilivyokuambia kwamba tulikuwa katika harakati zetu kukaa vikao, huwa tunakaa tunapanga mambo mengi, lakini kila jambo linakuja na wakati wake. Kwa mipango ni mingi, hili walillahi alhamdu tumeshalianza. Na naweza kusema kwa lugha ya mitaani sasa nikutonye kwamba hili jambo litakuwa endelevu biidhnillah.
Inshallah Mwenyezi Mungu alitie.
Litie nguvu inshallah, mwakani inshallah litakuwepo tena biidhnillah taala.
Na kuna watu wanawadhamini hivi vitu ama ni nyinyi wenyewe nguvu yenu mnajitoa?
Na kuhusu hili jambo kwa kweli si nguvu yetu wenyewe. Sisi peke yetu tusingeweza kulifanikisha hili. Ina maana kupitia juhudi zetu sisi tukakusanya nguvu na wadau wengine kuwafuata nao wakachangia katika hili, kwa pamoja basi tumeweza kudiriki kulikamilisha hili, kwa maana kuna watu ambao tumejumuika nao kwa pamoja kulisimamia hili.
Naam, tumezungumza kuhusiana na hafla namna ilivyo. Tukiwa tunakwenda ukingoni mwa mazungumzo yetu leo, upande wa kaswida sasa, mnatuahidi nini sisi wadau wenu kwa mwaka huu wa 2024 ikiwa ndo kwanza tuko kwenye mwezi huu wa nne, tunaingia mwezi wa nne? Naam.
Kwa kweli katika upande huu wa kaswida sasa tukija kwenye ile lengo kabisa lenyewe la kwamba Jamiatul Madina Kuu, manake waimbaji kaswida, sisi tunatumia kaswida kufikisha ujumbe katika jamii. Ushaona eh? Tukija katika hapo manake mipango ipo. Tumeandaa album. Insha Allah tunatarajia siku za mbeleni tutaitoa album.
Na itakuwa na uzinduzi.
Itakuwa na uzinduzi inshallah biidhnillah, tutafanya kwa uzinduzi inshallah.
Neno lako la mwisho kwa makundi mengine ya kaswida.
Kwa neno la mwisho kuhusu makundi mengine ya kaswida, kwa kweli hakuna jambo zuri na la kheri kama watu kushirikiana katika mambo. Sababu ule upamoja tunapokaa huwa kunajenga mapenzi baina yetu, kunajenga kwamba watu kuwa karibu, na hata ukizingatia tulikuwa na baadhi ya waimbaji wenzetu wa kaswida, baadhi wamekuja hapa na tumepata kuwapa mwaliko, walillahi alhamdu wametuitikia mwaliko wetu. Tunashukuru tumejumuika nao. Hivi ndio inavyotakiwa kwamba mtu anapokuwa ana jambo lake basi tukumbukane sisi kama sisi. Na tusiachane nyuma. Maanake sisi ndio tunaweza kote tunapeleka ujumbe katika jamii. Maana ushirikiano baina yetu ndio utakaofanya hizi jamii zetu kuweza kuwa imara, kuepukana na mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Maana tunapeleka ujumbe katika jamii na jamii hiyo itanufaika kutokana na kile ambacho tunachofanya, tunachokitoa kwao.
Na mimi nikushukuru sana na niwatakie majukumu mema, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaonana tena.
Amin, shukrani sana.
Na mtazamaji, huyo ni katibu wa Jamiatu Madina Crew ambaye amezungumza mambo kadhaa wa kadhaa. Kimsingi ni jambo la kuweza kujifunza. Kila ambaye amelipata neno lake basi ni wajibu kwake kuona kipi ambacho ni muhimu kwake akifanyie kazi. Mimi ni kushukuru sana kutokea humu katika hadhara hii hatuna la ziada. Endelea kuwa nasi, usisahau pia kusubscribe channel yetu kama bado hujafanya hivyo, comment pia kwa kile ambacho umejifunza na unaendelea kufuatilia, lakini pia usisahau kushare kwa wengine ili waweze kupata darasa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuletea ndani ya channel yako hii ya Sambawe TV. Unayemwona hapa mbele ya kamera si mwingine ni mimi Sheikh Aulia Makame, lakini pia nyuma ya kamera si mwingine tuko naye ndugu yetu Bwana Omar Shehoza. Tukutakie tu ufuatiliaji mwema. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma salam.